Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye kipindi hiki kifupi kabisa ambacho nataka kuzungumza nawe mambo ya msingi sana kwa habari ya kongamano kubwa la maombi ya ukombozi wa familia ambalo tumeliandaa wiki hii Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenye hema la ukombozi wa familia hapa Dar es Salaam. Kwa mwezi huu wa 9, Mungu ametupa kibali maalum cha kufanya maombi maalum ya watu kufunguliwa kutoka kwenye roho ya umaskini, roho ya utumwa na roho ya kutumikishwa. Tumeangalia maeneo mengi na tumepitia kwenye maeneo mengi tukisimama kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, utaona kuanzia mstari wa 11 jinsi ambavyo Gideoni anazungumza na malaika ambaye alitumwa kwake, na Gideoni akimwambia malaika ya kwamba, akimwambia Mungu kwamba yeye na jamaa zake na ndugu zake ndio walio maskini kabisa kwenye kabila lile la Manase. Kwa hiyo anakubali kwamba yeye na familia yake ni watu maskini kabisa. Kuna watu ambao wananitazama hapa, unaona wewe na familia yako ni masikini, unaona roho ya umasikini imefunika maisha yako, imefunika familia yako. Umasikini ni roho ambayo inafanya kazi kwenye maisha ya watu, na mojawapo ya dalili kubwa sana ya kugundua ya kwamba kuna roho ya umaskini kwenye maisha yako na familia yako ni pale ambapo utaona familia yako, ndugu zako, watu wako wa karibu na ndugu zako wa damu wana hali moja inayofanana. Wote ni maskini, hakuna mwenye nafuu, hakuna mwenye afadhali, wote wanaongea lugha moja inapokuja kwenye jambo la fedha. Ukiona mazingira ya namna hiyo, ujue ya kwamba roho ya umaskini ipo kwenye hiyo familia. Lakini nataka uone kitu kingine ambacho ni muhimu sana. Roho ya umaskini ikiwepo mahali, huyo mtu anaondolewa neema ya kumiliki na kutawala, anaondolewa uwezo wa kumiliki na kutawala. Unamiliki nini? Ni kitu kikubwa sana, ni dalili kubwa sana ya kujua kwamba kuna roho ya umaskini inafanya kazi juu yako. Ukishakuwa na roho ya umaskini, kama kuna vitu ambavyo unamiliki, unamiliki mali, unamiliki magari, unamiliki nyumba, adui atatafuta njia yoyote ya kuondoa hiyo neema ya kumiliki iondoke mikononi mwako. Kwa hiyo mtu ambaye ana roho ya umaskini hataruhusiwa kumiliki vitu. Unakuta kumiliki biashara ni kazi kubwa sana. Utajaribu kumiliki biashara, unajaribu kumiliki duka, unajaribu kumiliki kiwanja, unajaribu kumiliki gari, unajaribu kumiliki nyumba, unajikuta kwamba inakuwa ni jambo gumu sana, huwezi kumiliki chochote ambacho kinaitwa kwa jina lako. Ukishaona ya kwamba neema ya kumiliki, ukishaona ya kwamba kumiliki jambo kwenye maisha yako ni kazi ngumu na kubwa sana, ujue roho ya umaskini inapambana na wewe. Lakini nataka ujue pia ya kwamba roho ya umaskini ikiwa juu ya mtu, hata kama kuna vitu anamiliki, ukitaka kujua ya kwamba kuna roho ya umaskini na kufuatilia, vile vitu ulivyo navyo adui anataka kuvichukua, adui anataka kuviondoa. Kama ni biashara, kama ni magari, atatafuta namna yote ya kuua, kwa sababu mtu mwenye roho ya umaskini ana vitu vyake vinakufa. Biashara zitakufa, chochote alichonacho. Kama ni magari yanaharibika, nyumba zinaharibika, vitu vinakufa. Ukishaona vitu ulivyo navyo, una vitu unavyo, Mungu amekupa vitu, lakini kinaanza kuharibika kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, wewe ujue ya kwamba kuna roho ya umaskini ambayo inakufuatilia na inataka kuharibu maisha yako, inataka ikufilisi. Njoo kwenye maombi haraka, unahitaji msaada wa maombi ili kuachilia neema ya Mungu kwako. Wiki hii Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, Mungu ametupa neema sasa tunapohitimisha kongamano hili la kukataa roho za umaskini kwenye maisha yetu na familia zetu. Mungu ametupa neema ya kufanya maombi maalum ya kutakasa mikono yetu na kubariki kazi za mikono yetu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba shetani alimwambia Mungu kwamba umembariki Ayubu kazi za mikono yake. Kazi za mikono ya Ayubu umezibarikia, ndio maana Ayubu anafanikiwa. Kwa hiyo adui aliangalia namna ya kumaliza Ayubu, lakini aligundua kwamba kazi za mikono ya Ayubu zimebarikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho Ayubu anakifanya kinafanikiwa, kinabarikiwa, kinastawi. Unapokuwa na roho ya umaskini, mikono yako inazaa mapooza. Unapokuwa na roho ya umaskini, mikono yako inabeba uharibifu, mikono yako inabeba hasara, mikono yako imebeba hasara na uharibifu. Chochote unachofanya kwa mikono yako, badala kiongezeke, kinakufa, kinaharibika, kinapotea. Kwa hiyo unakuta unakuta unanitazama, kila unachokifanya hakifanikiwi.
Hakuna chochote ambacho unaweza ukasema nimefanya hiki kwa mikono yangu na kikafanikiwa na kustawi. Na wakati mwingine unakuta hata kama uwe na pesa mkononi haitakaa, itafika. Maandiko anasema kabisa mnaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka, yani inapotea. Maanake ni maroho ya uharibifu, maroho ya hasara, maroho ya chuma ulete, maroho ya kukwama kwenye maisha yako. Nataka wiki hii kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia tuombe pamoja na wewe kukataa kila roho za hasara, kukataa kila roho za madeni, kukataa kila roho za kudhulumiwa, kukataa kila roho za chuma ulete. Pesa ikae, pesa iweze kufanya mambo mengine ya msingi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakukaribisha mtu wa Mungu kwenye kongamano kubwa la maombi ya ukombozi wa familia, kongamano ambalo tutaombea mikono yako, tutaombea kazi za mikono yako, tutabariki kazi za mikono yako na kuitakasa mikono yako. Maandiko yanaposema nitabariki kazi za mikono yako, kwa lugha nyingine kazi za mikono ya mtu zinaweza kulaaniwa. Nataka unapomaliza kongamano hili la ukombozi wa familia wiki hii, kila utakachofanya kikabarikiwe na kila utakachofanya kikastawi. Ninawakaribisha wote ambao mnanitazama, na karibisha ndugu yako na rafiki yako kwenye hema la ukombozi wa familia. Na namna ya kufika hemani, shuka pale Sinza kwa Remi, pakia gari lolote mahali popote ulipo, waambie unaenda Sinza kwa Remi. Ukishafika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel. Ukifika pale Azania Hotel utaona mtaa wa Azania au barabara ya Azania. Fuata ile barabara ya Azania na mbele yako kabisa utaona hema la maombi. Usiende kulia wala kushoto, shuka moja kwa moja utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia, na muda ni kuanzia saa 10 jioni. Wale ambao wanataka kuonana na mtumishi ana kwa ana, fika kuanzia saa 9. Watumishi tutakuwepo, tutakuona na tutakuhudumia na tutaomba pamoja na wewe. Njoo kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia na fika Sinza kwa Remi kuanzia saa 10 kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi pamoja na Jumapili. Karibu sana na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.